Karibu sana mtazamaji wa G&T Online TV kuelekea mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans dhidi ya US Monastir, mchezo ambao utakuwa ni wa mikondo miwili, mkondo wa kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa, mkondo wa pili kule Algeria kwenye uwanja wa USM Alger. Tuko na WILSON HURUMA, mzee wa Jambia, ili tuweze kuzungumza naye, yeye anaiona vipi hiyo fainali na anamuona wapi Young Africans. Kaka, mambo vipi?
Bomba, nakuaje?
Safi, mambo yanasemaje?
Shwari.
Hongera sana kwa majukumu.
Nashukuru.
Young Africans kwa mara ya kwanza anaingia fainali ya Confederation Cup, uwanja mechi ya kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa. Unamuona Young Africans akipata matokeo kwenye game ya kesho kutwa?
Yeah, inawezekana. Inawezekana kwa sababu Young Africans ametupa sababu ya kumwamini. Yes, ametupa sababu ya kumwamini. For recently amefanya vizuri sana kwenye mechi zake za nyumbani kama na Benjamin Mkapa, lakini overall kuna mashindano ya shirikisho this season kafanya vizuri sana, so anatupa sababu ya kutembea kidari mbele kwamba kwenye hii mechi dhidi ya USM Alger basi tunaweza tukampa dhamana kwamba anaweza akapata ushindi.
WILSON HURUMA baada ya mechi ya Club Africain hapa anatoka sare ya 0-0, ulionekana ni kama kuwakatia tamaa hivi Young Africans. Kwanza nisikie ni baada ya ile mechi ni kweli ulikata tamaa, uliona Young Africans waweze kuendelea tena?
Sio mimi tu, watu wengi walikata tamaa, lakini mimi ndo nilikuwa na nafasi ya kuzungumza. Yes, kukata tamaa kwa sababu ya mazingira mengi, the performance ya pale haikuwa nzuri, records ya Yanga kwenye mashindano sio nzuri, so ni watu wengi waliona hivyo.
This time wanaenda kucheza na USM Alger ambaye kwenye ligi yuko nafasi ya 8, mchezo wa mwisho ametoka kupoteza. Unadhani hii inaweza kuwa advantage kwa Young Africans kuelekea mchezo wa Jumapili?
No. Hata kama USM Alger angekuwa anaongoza ligi ya kwao, umeelewa, bado Young Africans kwenye mechi hii ya nyumbani yuko na advantage, ni favorite wa kushinda huo mchezo, sio? Yeah, so regardless ya nafasi ya kule, wanaweza kawa kwenye nafasi ya nane, lakini wamekuwa na focus kubwa sana kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho, sio? So sometimes ligi haiwezi kutranslate kile ambacho kinafanyika kwenye mechi za mtoano. Mechi moja kuna dakika 90 pale, wanaume 11 kwa 11, ligi haiwezi kutranslate kile ambacho kinaweza kikatokea pale ndani ya dakika 90. So I believe Yanga kwa alichofanya msimu huu wametupa sababu ya kuwapa hiyo dhamana, wametupa hiyo sababu ya kuwaamini kwamba watashinda mechi dhidi ya USM Alger Jumapili.
WILSON HURUMA, wewe ni mmoja ya watu ambao wanafuatilia mpira sana, achilia mbali wa Tanzania, lakini hata huko mataifa ambayo yameshaendelea. Watu labda wanapendwa kufahamu kuelekea kwenye huu mchezo wa fainali kwa siku hizi zilizobaki, wachezaji wa Young Africans, benchi la ufundi, nini hasa wanapaswa kukifanya ili kuhakikisha Jumapili wanapata matokeo?
No, kitu kizuri ni kwamba nao Yanga wana experience. Last season walitolewa mapema kwenye mashindano, like this time around wana huo uzoefu kuanzia kwenye management. Unajua management ilikuwa mpya, management ya vijana kina Hersi kina nani, lakini walichopita msimu uliopita, msimu huu wamepata hiyo experience ambayo inawasaidia so far mpaka wamefika finali. Umeelewa? Lakini achilia mbali tu management, unazungumzia pia kocha Nabi, kwake hii sio finali ya kwanza, lakini pia unazungumzia the players. Unazungumza kwa mfano Kisinda, hii ni finali yake ya pili mfululizo. Kuna players ambao wamecheza finali wakiwa na Vita Club, umeelewa? So wanao hiyo technical know how kwamba once ukiwa kwenye mazingira kama haya ya finali unapaswa kufanya kitu gani. So hiyo ndo advantage ambayo Young Africans wako nayo, wala hawahitaji mzee wa jambia kuambia nini wafanye, wanafahamu nini ambacho wanapaswa kufanya.
Kuelekea kwenye game ya Jumapili, Young Africans wamekuwa na kiwango bora sana msimu huu. Fainali mbili, lakini taji tayari wameshachukua. Kwa msimu huu Young Africans unadhani wanapaswa kujisifia katika engo gani kwa mafanikio ambayo wameyapata?
Kwenye engo zote Young Africans wamekuwa timu bora kwenye hii misimu miwili, so kwenye engo nyingi unaona wanachukua kila kitu, kila kombe ambalo liko mbele yao wao wanachukua, unaelewa? So wanapaswa kujisifia kwenye kila engo, na watu wengine Wanasema kuimba kupokezana. Yes, huu ni wakati wa wananchi. Yeah.
Kwa namna ambavyo kikosi chao kimejengwa, unaona kwamba kinaweza kutetereka ndani ya msimu unaokuja au baada ya msimu kadhaa mbele, au ni timu ambayo unaona imejengwa kwa miaka kadhaa mbele?
Unless wauze wachezaji bora kwenye timu, lakini kama wakiwa retain wakafanya adjustment ya watu wengine wawili watatu, Yanga wana uwezo wa kuendelea kushinda tena kwa next season.
Umesema wanahitaji kufanya adjustment za baadhi ya wachezaji kwa namna ambavyo kikosi jinsi kipo. Ukipewa nafasi ya kukata panga kwa baadhi ya wachezaji ambao pale Young Africans, jambia lako litamwangukia nani na nani?
No, sometimes ni mimi naweza nika suggest, lakini Nabi unajua kwa namna ambavyo anataka timu yake icheze, anajua nani anapaswa kubaki naye na nani ambaye anapaswa kubaki kwenye timu, sio? Yeah. Mimi naweza nikasema, lakini mimi siko kwenye, yani mimi sio Nabi. Mimi nitasema, lakini mwisho wa siku Nabi anajua namna ya kubalance timu yake, anajua nani anamhitaji kwenye timu yake, anajua nani yuko productive, unaelewa? Yes. Lakini changamoto ya timu bora siku zote ni namna ya kufanya iendelee kushinda pale juu. How kocha unaweza ukawakeep wachezaji waendelee kuwa motivated, waendelee kutaka kuendelea kushinda. That's the biggest challenge ya timu yoyote duniani ambayo ipo kwenye peak. Sawa, the biggest challenge ni kuendelea kuwa motivate wale wachezaji waendelee kuwa na hamu ya kutaka kushinda. Yeah.
Baada ya Fiston Mayele kuwa na performance bora kwenye haya mashindano ya CAF, kumekuwa na taarifa za kuondoka. Kwako wewe, kwa upande wako, unadhani huu ni wakati sahihi wa Fiston Mayele kuondoka kwenye ligi ya Tanzania au bado tunamhitaji kwenye ligi yetu?
Sisi tunaweza tukawa tunamhitaji, lakini yeye mwenyewe pia as a player ana ambition, ana malengo. I believe Mayele kwenye ligi yetu alikuwa anapita tu. Unaelewa? Alikuwa anapita, kuna safari alikuwa anaelekea. So wewe unaweza ukamhitaji, lakini ana familia na yeye ana malengo ya kwake.